Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo tunakumbushana kuhusiana na mambo ambayo yanaambatana na takbira za sala ya Idi. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tuliona matamshi tofauti tofauti kuhusiana na takbira za Idi. Ndugu zangu katika imani, tukaona takbira ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ilipokuja kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hii ni takbira ambayo kaipokea Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu. Kuna takbira ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu inayosema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Hii ni takbira ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na vile vile kuna aina nyingine ambayo kaipokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inakuwa ni ile ya kwanza ya Abdullah ibn Mas'ud alipokea kwa kusema zile takbira inakuwa ni mara mbili mara mbili. Alafu kuna nyingine zile takbira unataja mara tatu kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahil hamd. Hii ni aina ya takbira vile vile ambayo Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ameipokea. Ndugu zangu katika imani, takbira ukiangalia zile lafudhi zake kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu kwamba takbira ukiangalia katika Sharh al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni katika kitabu chake anasema kuna swigha mbili, yani kuna aina mbili, matamshi mawili. Ima unaweza ukaleta zile takbira zikawa mbili mbili au ukaleta zikawa tatu, kwa maana shafu au witri.
Kwa maana ya kusema Allahu akbar, Allahu akbar, yani ni witri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hii ni aina ya takbira. Au unaweza ukaleta zile tatu tatu, ima ukaleta takbira moja moja unakuwa unakata, au unaweza kuona ziunganisha kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Zinakuwa tatu tatu. Almuhim ndugu zangu katika imani, takbira zimepokelewa aina tofauti kama tulivyoona. Ima unaweza ukaleta ukwenda unazikatakata Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Au kaleta zile mbili mbili, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zote zimepokelewa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo takbira zinaletwa kwa wanamume wanaleta takbira na wanawake wanaleta takbira, lakini sauti ya wanamume inakuwa juu kuliko sauti ya wanawake. Na wanawake wakati wa kuleta takbira wasileti takbira kwa sauti ambayo wanamume watasikia, lakini wenyewe kwa wenyewe wanakuwa wanasikilizana, hii sauti inakuwa ni ya chini kidogo. Ndugu zangu katika imani, nyuma tulielezea masala ya kusali Idi uwanjani, na tukasema ya kwamba ikiwa kuna dharura basi ndiyo mtu anaruhusiwa kusalia msikitini. Wanasema wanachuoni isipokuwa msikiti wa Maka. Msikiti wa Maka ndio toka zamani watu wakisali Idi basi wanasalia katika ule msikiti, kwa sababu katika mji wa Maka hakuna sehemu ambayo imeandaliwa ya uwazi ya kueneza wale watu. Ama zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mji wa Madina watu walikuwa ni wachache, ilikuwa sehemu ya kusalia jirani na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zama tulizonazo, siku ya Idi wanasalia ndani ya msikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekuwa ni wengi sana, ndugu zangu katika imani, sehemu ya wazi ya kuenea wale watu inakuwa hakuna. Kwa hiyo ikiwa dharura kama hii imetokea, watu ni wengi na uwanja wa kuwaeneza wale watu hakuna, ila kuna msikiti ambao watu wanaenea, basi watu wanaweza wakasalia msikitini na sala yao itakuwa ni sahihi insha Allahu taala. Ndugu zangu katika imani, kuna masala mengine. Ikiwa siku ya Idi imeangukia siku ya Ijumaa, tutafanya nini? Hamna kusali Ijumaa au tutasali Ijumaa? Ndugu zangu katika imani, uzuri wa bahati, hili jambo lilitokea zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idi ikaangukia siku ya Ijumaa. Ilikuwaje? Ni kwamba Idi inapoangukia siku ya Ijumaa, Kwanza watu watasali Idi kama kawaida. Wakishamaliza kusali Idi, imamu vile vile anaruhusiwa kuwasalisha watu sala ya Ijumaa kwa wale ambao watataka kusali Ijumaa. Lakini kama wakikubaliana kwamba tumeshasali Idi tusisali Ijumaa, basi inakuwa hakuna tatizo. Kwa hiyo wanaacha kusali Ijumaa, badala yake wanasali ya dhuhuri. Na sio kwamba eti watu wanaacha kusali Ijumaa na wanaacha kusali ya dhuhuri. Hapana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo haya masala yapo katika vitabu, ukisoma unakuta imegawanyika takriban katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Idi imeangukia siku ya Ijumaa. Kuna baadhi ya kundi linasali Idi, linasali pamoja na Ijumaa. Kundi la pili, Idi imeangukia siku ya Ijumaa, watu wanasali Idi, watu hawasali Ijumaa, badala yake wanasali ya dhuhuri. Kundi la tatu, Idi imeangukia siku ya Ijumaa, watu wanasali Idi, hawasali Ijumaa wala hawasali ya dhuhuri, wanakuja kusali sala ya alasiri. Sasa haya makundi matatu ni kundi gani ambalo ni sahihi? Ukiangalia dalili, ndugu zangu katika imani, ni kwamba kundi la kwanza na kundi la pili ndiyo sahihi, lakini ile kundi la mwisho sio sahihi, ndugu zangu katika imani. Sio sahihi vipi? Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama asema, qad ijtamaa fi yaumikum hadha idani faman shaa ajzaahu min aljumua wa inna mujammiun. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika sunani Abi Daudi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zimekusanyika, zimekutana idi mbili katika siku yenu hii ya leo. Yani leo idi mbili zimekutana, idi ima Idi al-Fitri au Idi al-Adha na siku ya Ijumaa. Kama tulivyosema katika vipindi vilivyotangulia ni kwamba katika Uislamu kuna idi tatu, sikukuu tatu: Idi al-Fitri na Idi al-Adha na Idi kwa maana ya siku ya Ijumaa. Sasa idi moja imekutana na Ijumaa ambayo zinakuwa ni idi mbili. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba faman shaa, yoyote atakayetaka, ajzaahu min aljumaa, hii idi tuliyoisali hii inatosheleza sala ya Ijumaa, kwa maana Ijumaa kwake itakuwa ni khiari, ima anaweza akasali Ijumaa au akaacha kusali Ijumaa lakini akasali ya dhuhuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini akasema wa inna mujammiuna, lakini sisi tutakusanya. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba wamemaliza kusali Idi na vile vile watasali na Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivyo maswahaba. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba ijtamaa idani ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasalla binnasi thumma qala man shaa an yati aljuma falyatiha wa man shaa an yatakhallafa falyatakhallaf. Hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Sunani Ibn Majah. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema ya kwamba Zimekusanyika, zimekutana idi mbili zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alichofanya akawasalisha watu. Baada ya kuwasalisha watu, katika hutuba akawaambia kwamba yoyote ambaye anayetaka kuja kusali Ijumaa aje, na ambaye hataki basi aache kusali Ijumaa. Sasa lile kundi la tatu katika hii kauli ndio likachukulia kwamba katika hii kauli ya Mtume sallama, waman shaa an yatakhallafa falyatakhallaf, kwa maana yoyote ambaye hataki yani anayetaka kukhalifu aljuma akhalifu, ni ruhusa kwake, kwa maana hakuna kusali Ijumaa. Kwa maana Ijumaa ikiwepo adhuhuri haiwepo, kwa maana Ijumaa na adhuhuri hakuna. Wakachukua hivyo. Kwa hiyo wakaelewa makosa, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kauli iliyokuwa sahihi ya wanachuoni rahimahumullahu na dalili namna zilivyo ni kwamba Ijumaa, Idi ikiangukia siku ya Ijumaa, Muislamu ima wanasali Idi pamoja na Ijumaa au wanasali Idi pamoja na adhuhuri. Wasiachi kusali Ijumaa au adhuhuri. Ima kitu kimoja kati ya Ijumaa na adhuhuri, wachague kimoja ndiyo wakifanye, ndugu zangu katika imani. Haya yalikuwa ni masala ya Idi, ndugu zangu katika imani. Na kwa sababu ni masala ambayo ni mlango ambao ni mrefu sana, na makusudio yetu ni kukumbushana tu baadhi ya mambo, ni kwamba katika Idi sala nini tumekumbushana ya kutosha. Labda tuangalie kitu kingine ambacho kinahusiana na mambo ya Idi kwa ujumla. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, katika Idi kuna kitu ambacho kinaitwa zakatul fitri. Hii zakatul fitri ina hukumu zake, ina adabu zake, ina utaratibu wake wa kutoa na vitu ambavyo vinatakiwa vitolewe. Sasa kwanza, zakatul fitri inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu. Yule ambaye anajijua kwamba mimi ni Muislamu, basi zakatul fitri kwake ni lazima. Zaka kwake ni lazima zakatul fitri. Na zakatul fitri ina utaratibu wa kutoa na namna na wakati. Ni kwamba katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama alivyopokea Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri min Ramadhani ala kulli nafsin min almuslimina hurrin au abdin au rajulin au imra'atin au saghirin au kabirin sa'a min tamri au sa'a min sha'ir. Katika Sahihi Muslim. Ibn Umar radhiallahu anhu anasema ya kwamba alifaradhisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zakat alfitri, kwamba ni lazima zakatul fitri ambayo inatolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au kabla ya Ramadhani kuisha, ima kwa siku moja au siku mbili kama tutavyokuja kuona mbele. Kila Muislamu anatoa, kila Muislamu anatoa zaka ikiwa ni huru, ikiwa yeye ni mzima anatoa, kwa maana sio mtumwa. Na vile vile wale ambao wanamiliki watumwa vile vile nitakiwa watoe. Na vile vile rajul, mwanamume anatoa, au imraa vile vile na mwanamke vile vile anatoa. Swaghirin, na mtoto mdogo vile vile anatolewa, au kabiri, na vile vile mtu mkubwa, mtu mzima vile vile anatoa.
Anatoa nini? Swaa min tamri, anatoa pishi ya tende, au swaa min shairi, au anatoa pishi ya ngano. Ndugu zangu katika imani, hawa ni watu ambao inatakiwa watoe zakatul fitri. Kwa ujumla Waislamu wote kwa ujumla inatakiwa watoe zakatul fitri, kuanzia wanamume, wanawake, watoto wa kike, watoto wa kiume, watumwa wa kike, watumwa wa kiume, wanatoa zakatul fitri. Na zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanatoa, ikiwemo tende, walikuwa wanatoa zakatul fitri ya tende, au ngano kwa ajili ya kutengeneza mikate ile au chapati walikuwa wanatoa, au wanatoa akitwi. Akitwi ni maziwa ambayo yamegandishwa, wanatoa. Mwisho. Kwa ujumla ni kwamba zakatul fitri inatolewa kutokana na chakula ambacho kinaliwa katika ule mji. Ni chakula gani ambacho kinaliwa? Basi mtu anaangalia ndio anatoa zaka. Ikiwa katika mji uliopo mchele upo na unaliwa, basi watu wanatoa. Kuna ambao watatoa mchele zakatul fitri, hamna tatizo. Wengine watatoa maharage peke yake, hamna tatizo. Kuna ambao watatoa unga wa ngano, hamna tatizo. Mwishoni. Kuna ambao watatoa kunde, kuna ambao watatoa njegeri, wengine watatoa dengu. Ili mradi ni kwamba zile nafaka zote ambazo zinaliwa watu wanatoa. Mwishoni. Wanatoa zaka zao. Kila mtu anajitegemea katika ile zakatul fitri. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salati, zakatul fitri zitolewe kabla watu hawajatoka kuswali. Watu watoe zaka zao kabla watu hawajatoka kuswali. Kwa hiyo inatakiwa Muislamu ajihimize kutoa zaka yake mapema. Kwa hiyo unakuta hata zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanatoa zaka zao mapema sana. Zaka wanazitoa mapema, na ikafikia wengine mpaka mtoto, yani mwanamke akiwa yuko na mimba, kile kiumbe kile kilichoko ndani ya tumbo na chenyewe anakitolea zaka. Allahu akbar. Lakini sio sheria, sio lazima, lakini mtu tu mapenzi tu anaona hii mimba imeshakuwa kubwa hii, wakati wote nitajifungua, hiki ni kiumbe, ngoja nikitolee zaka yake. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini kutoa zakatul fitri. Zaka ni jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu kutoa zaka zao kwa ajili ya kutakasa saumu zao na kufutiwa tule tumakosa tudogo tudogo ambato tulikuwa tunapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, yawezekana mtu akatoa zaka yake kabla ya siku ya Idi, ima kwa siku moja au siku mbili. Kwa maana tarehe 28 mtu anaweza akatoa zaka, tarehe 29 mtu anaweza akatoa zaka, inakuwa hakuna tatizo. Au leo ndio siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anatoa zaka. Au alfajiri ambao ya siku ya Idi mtu anatoa zaka. Au kabla ya kusimamisha swala ya Idi mtu anatoa zaka. Ili mradi Muislamu ajitahidi atoe zaka yake kabla ya watu kumaliza kuswali sala ya Idi.
Na yule mtoto ambaye atakayezaliwa kabla ya kuzama jua katika siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu vile vile na yeye anatolewa zaka. Lakini yule ambaye amezaliwa siku ya Idi, huyu atolewi zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ramadhani kwake inakuwa imekwisha. Hivi ndugu zangu katika imani, ni namna ya kutoa zaka na wakati wake. Kama tulivyosema, Muislamu ajitahidi atoe kabla ya kusali Idi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba yoyote ambaye atakayetoa zaka yake kabla ya kusali Idi, basi hiyo inakuwa ni sadaqata makbula, ni zaka ambayo inakubaliwa. Lakini yule ambaye atakayetoa baada ya kusali Idi, akasema ya kwamba hiyo ni sadaqatu mina sadaqat, yeye atahesabika kama ametoa sadaka kama sadaka nyingine. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tutoe zaka zetu. Wale wenye uwezo watoe zaka zao kabla ya kusimamika au kabla ya kusaliwa sala ya Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale wenye uwezo watoe zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe nyoyo za matajiri watoe zaka zao na watoe sadaka zao kwa wingi kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zao mafakiri. Kwa hiyo machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutakutana tena kukumbushana baadhi ya mambo mengine ambayo yanahusiana na zakatul fitri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti hayatotekelezwa, sala ya